Afisa mkuu wa idara ya usambazaji umeme mashinani, Dr. Rose Mkalama amesema ushirikiano kati ya serikali za kaunti na idara hiyo ndio njia pekee kuhakikisha Wakenya wanapata umeme kwa haraka, akisema idara yake inalenga kushirikiana na kaunti zote 47 kufanikisha mpango huo. Michael Mutinda anatuarifu zaidi.
Akizungumza baada ya kutia saini mkataba baina ya idara ya REREC na serikali ya Makueni, afisa mkuu wa idara hii amesema wameshatekeleza miradi ya pamoja na kaunti mbalimbali ya zaidi ya shilingi bilioni 2.
Our organization, that is REREC, is very keen in partnering with all the counties. We have partnered also with other counties, and in total, currently, we have been able to raise together with the county governments about 2.3 billion shillings for project implementation. This goes a long way in augmenting the usual exchequer funding so that we can be able to reach more communities and we can be able to bring development faster in all parts of the country.
Kaunti ya Makueni imekuwa ikitenga shilingi milioni 30 kuendeleza miradi ya umeme na mkataba huu unatoa nafasi ya fedha zaidi kutengwa.
Tumeweka mkataba ambao utatuwezesha sisi kama kaunti ya Makueni kuongeza fedha ambazo tumekuwa tukitenga kufanya mipango ya kusambaza umeme katika vitongoji vyetu na vijiji. Hapo mbeleni hatukuwa na uwezo wa kuweza kuhakikisha kwamba tumeongeza kitita ambacho tulikuwa tunatenga cha milioni 30, lakini sasa kupitia kwa mkataba ambao tumeweka sahihi, jambo hilo tumeweza kukubaliana. Jambo muhimu ni kuhakikisha kwamba wale ambao wamepatiwa kandarasi za kusambaza umeme wakija Makueni, jambo la kwanza ni kupatia vijana wetu ajira katika projects, mali hizo projects zipo, ili wasilete watu kutoka nje.
Aidha, utekelezwaji wa miradi hii ya umeme na kawi ya jua inalenga kuimarisha biashara mashinani na kubadilisha maisha ya wananchi wa kiwango cha chini.
Young people, the youth, the women, they can come together, form themselves into groups that is going to open small businesses that is going to help them to also grow their own social lives.
Ule mpango wa kuhakikisha watu wetu wanaweza kufanya kazi masaa 24 ni muhimu kwangu sana na serikali yetu.
Zaidi ya asilimia 60 ya wakazi wa kaunti ya Makueni hawana umeme, mkataba baina ya REREC na serikali ya kaunti ya Makueni ukitarajiwa kupunguza idadi hiyo. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.